Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mstahiki Meya Baraza la Manispaa ya Wilaya ya Mjini Ali Haji Haji amesema ujio wa ugeni kutoka Manispaa ya Kinondoni itawezesha kubadilisha uzoefu katika kudumisha usafi katika manispaa. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kikao cha pamoja kilichofanyika huko katika ofisi za Baraza la Manispaa ya Wilaya ya Mjini, amesema uwepo wao hapa Zanzibar kuna jambo la kujifunza, hasa namna ya usimamizi katika uzoaji wa taka.
Kwa kweli Baraza Manispaa Mjini leo tumekuwa na furaha na faraja baada ya kupokea ugeni kutoka Manispaa ya Kinondoni. Madhumuni na lengo hasa la kuja kwa wageni wetu hawa ni kuja kubadilishana uzoefu katika masuala mazima ya usimamizi wa usafi ndani ya manispaa yetu. Kwa hivyo kubwa zaidi ni kuweza kubadilishana uzoefu. Kimsingi wamepewa mafunzo namna ya ukusanyaji wa taka, uzoaji wa taka na namna gani wa kuzipeleka kwenye jaa la kibee. Labda pia tumeangalia utumiaji wa sheria na kanuni ambazo tunazitumia Baraza Manispaa ili na wenzetu waweze kuzichukua kwenda kuzipractice kwenye manispaa zao. Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia usafi pamoja na upendezeshaji wa mji, njia gani na hatua gani ambazo wenzetu hawa wanazitumia kwa lengo kwamba na sisi tupate mafunzo kuweza kuyatumia mafunzo hayo ndani ya manispaa yetu. Kwa kweli tumefarajika na tumefarajika kwa sababu tunaamini kwamba kuwepo kwao hapa siku tatu, siku mbili, siku tatu, kuna jambo la kujifunza ambalo kubwa zaidi ni wenzetu. Ukiangalia Tanzania bara pale kwenye jiji la Dar es Salaam wamepiga hatua katika usimamizi na uzoaji wa taka. Kwa hivyo imani yetu kwamba tutajifunza mambo mengi kupitia kwao. Kwa kweli niseme kwamba umoja na mashirikiano ni kitu cha msingi katika kufikia maendeleo ya aina yote. Kwa hivyo nitoe wito kwa manispaa zote basi kuweza kutafuta kwamba kwenye umoja kuna mashirikiano kutoka manispaa moja hadi nyingine, kuna fursa ambazo ndani yake zinapatikana. Ni kubwa zaidi ni kuweza kubadilishana uzoefu katika usimamizi wa taka katika uendeshaji wa manispaa zetu.
Kwa upande wao, madiwani kutoka wilaya ya Kinondoni wamesema ziara yao ina lengo la kujifunza namna ya utunzaji wa mazingira katika mji wa Zanzibar.
Majina naitwa Huba Isa Hassan, ni diwani wa viti maalum kutoka wilaya ya Kinondoni. Ama kwa hakika ziara yetu tumekuja huku kwa muda wa siku 2 kama alivyoanza kusema mwenzangu, tumekuja kwa muda wa siku 2 kujifunza masuala mazima ya mazingira. Na ndani tulikotoka tumeweza kuelezwa jinsi ya mazingira yanavyotunzwa katika mji wa Zanzibar. Kwa hakika tumejifunza, hatukuja kupoteza muda. Tumeondoka na jambo. Tunasema kwa ushirikiano huu na muungano wetu huu ambao wa Zanzibar na Dar es Salaam tuko sawa sawa, na kila mara huwa tunakuja sisi na wao huwa wanapata muda wa kuja kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hakika tumevuna, na haya yote tuliyopata hapa tutakwenda kuyafanyia kazi, na sisi wenzetu tunayo ya kuwaambia hapo tutakapopata mapumziko baadaye. Wito wangu ninaosema ni kwamba mazingira ni afya, mazingira ni uhai. Lazima tufike mahala tuwe ni watu wa kuhifadhi mazingira yetu na kuweka miji yetu safi. Kwa yule anayekiuka, basi zile sheria ndogo ndogo ziweze kufanya zipate mkondo wake.
Kwa kweli tumejifunza na tumebadilishana uzoefu mkubwa sana namna ambavyo manispaa ya mjini wanatumia vikundi kupita kwenye nyumba za watu, lakini vikundi mbalimbali vya kusafisha barabara, bustani na kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa masafi. Lakini pia tumefurahia jambo moja la usimamiaji wa sheria, ya kwamba kuna adhabu za papo kwa papo kwa mwananchi yoyote yule ambaye anachafua mazingira. Lakini pia kwa upande wa manispaa ya mjini tumejifunza ya kwamba kabla ya kutoa adhabu wanatoa elimu kwa wananchi kupitia mikutano mbalimbali, kupitia majukwaa mbalimbali na vyombo mbalimbali vya habari, wananchi wanapewa elimu ya utunzaji na usafi wa mazingira. Jambo hili kwa kweli ni kubwa na sisi kama manispaa ya Kinondoni tumejifunza. Lakini pia uwepo wa hizi tunaita transfer station, kwamba taka zinatolewa majumbani Kunakuwa na mahali maalum zinakusanywa, alafu baadaye magari ya manispaa yanachukua kupeleka kwenye jaa maalum ambao ni kama dampo kule Dar es Salaam tunaita. Kwa kweli ni jambo ambalo sisi tumejifunza kuzianzisha hizi transfer station za kukusanya taka kutoka majumbani, alafu zinachukuliwa na magari kupeleka kwenye dampo. Kwa Dar es Salaam liko kule Pugu, lakini kwa hapa kuna jaa maalum ambayo taka zinachukuliwa na kupelekwa. Kwa kweli tumejifunza sana kwa upande wa usafi na utunzaji wa mazingira kwenye mji wetu, hasa mji mkongwe hapa Zanzibar. Kikubwa ambacho tunakitegemea na lengo la ziara hii ya kikazi ya kuja baraza zima la madiwani wa manispaa ya Kinondoni ni kubadilishana uzoefu na wenzetu wa mji wa mjini Zanzibar, ili tukitoka na sisi tukayafanyie kazi. Jiji la Dar es Salaam tumekuwa na jitihada kubwa sana ya usafi likiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Amos Makalla na manispaa ya Kinondoni kama sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam, na sisi pia hatujaachwa nyuma kuhakikisha kwamba tunasimamia masuala mazima ya usafi. Tukitoka hapa baada ya ziara hii kwa upande wa usafi, tutakwenda kuhamasisha utoaji wa elimu kwa wananchi kushiriki kwenye swala zima la usafi, lakini na usimamiaji wa sheria. Manispaa ya mjini wana watu maalum, maafisa maalum wanaosimamia sheria. Ukitupa taka ovyo wanakukamata na adhabu zinatolewa. Nasi tunakwenda kulifanya hilo kuhakikisha kwamba maeneo yote kunakuwa na maafisa maalum wanaosimamia usafi wa mazingira, lakini na ujenzi wa transfer station ili kupunguza mzaganyo wa taka ambao unaonekana mitaani, na zikusanywe pale, alafu yawepo magari maalum ya kupeleka kule Pugu kwenye dampo la jiji la Dar es Salaam.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.